Maneno ya Sheikh Mbega, peponi watu hawawezi kwenda kwa urahisi rahisi namna hiyo, wala usifikiri hilo. Kamtaja Bilali ibn Rabaha, nimuunganishe huyu Bilali. Bilali wale Waarabu walikuwa wakimdharau sana, na ndiyo maana aliposoma ile sura fawailul lilmusallina, alfau huna lilistinafu. Hii fe hapa ina maana yake kubwa sana. Fawailun, inakuwaje watu wanaswali alafu Mungu anawaapia hawa wenye kuswali kwa sababu ya kuuza sura? Ndo tatizo, kuuza sura ndo tatizo. Bilali kana muadhin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyekuwa akitoa adhana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mle ndani walikuwa Waarabu watupu, watu weusi wachache hivi wasokuwa na thamani, hawana thamani kabisa. Yani ukionekana wewe namna hii mtu mweusi, wanahesabu kama vile balaa limeingia. Hapa kwetu alikuja ustadhi mmoja, alipofika hapa katika kufundisha fundisha akaajiriwa humu kwa Waarabu, akaenda kufundisha nyumba moja, akakaona kabinti kamoja, akanijia, Sheikh Zaidi, nataka unipelekee posa mle. Nikaambia wewe sikiliza, wewe mimi nimezaliwa hapa mjini, nimekulia mjini na ujua mji vizuri, wewe unataka kwenda kuoa mle? Sheikh, maana nimekushaweka sawa hadithi za Mtume. Nikaambia achana na hiyo habari, mimi siwezi kupeleka posa. Akamtafuta mtu mwingine akapeleka posa Uarabuni, wakatenga msiba siku tatu. Na kama unabisha peleka kwa Waarabu posa, ndo utajua inauma, lakini lazima tufikishe. Pamoja na dini yote, Waarabu labda wawili au watatu ndo wanaweza kukuozesha wewe rajulun aswadi, mtu mweusi. Lakini na sisi kwa kujikomba bwana, ndo hivyo hivyo, magumu haya. Na wale jamaa zangu kama kawaida yao wachukue wapeleke, maana kuna watu wanaishi kwa hali hiyo. Kasema nini? Kasema leo Waarabu hawaozeshi wa Afrika. Ndio basi utapewa shilingi 200 au 300 ukanunue samaki, uache uongo pale. Fabiha wa neema. Mimi ujumbe nimefanyaje? Mbili ya Gorokahahe na Makuraish. Ukiingia tu namna goro unaambiwa bwana huku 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 huku. Hata akiwaita kwenye iftari maalim. Sivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin. Kwanza Mtume alikuwa akitoa tende na yeye anakula tende. Sasa sio Waarabu tu, watu wote. Siku hizi mtu akikuita kwenye iftari, kwanza anawaita wenye nguvu wenzie. Unamwita mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mashehe unawaita ndo waje kwenye iftari. Ukiangalia namna hii pale hakuna hata mwenye dhiki ya iftari, na sio lengo la Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi utaona wanachezea chezea tu vile vipande vya kuku na chapati zile na nini, wala hawali, wanashikashika tena, hawakamati namna hii. Kama unataka kuwafuturisha watu, waite Gorokahahe, alafu panga pale nyama za mbuzi, chapati za kusukuma, chapati za maji, nyama ya kusaga, vipande vya kuku, alafu waambie endeleeni, mimi nakwenda kidogo uwani. Ukifika rudisha mlango, alafu chungulia kwenye tundu la uone ngoma inavyokwenda. Waite wenye kustahiki maskini na wape vitu vizuri. Unakwenda kumwita eti bwana nimemwalika, umemwalika nani? RPC. Alafu unaweka tu kuku twako pale, anaangalia namna yeye, anaona huyu kakosa kazi, ndo kaniitia yeye. Mtafute goro, mwambie maalim, leo utafuturu nyumbani kwangu. Kama lile jagi la glasi lile lita 5 ni ile juisi iliyochanganywa parachichi, tangawizi, embe, epo. Ukimwambia nakwenda uwani umeua, maana yake atakamata lile, atapiga moja lote. Akimaliza anakufa, kwa sababu atakwenda kuziba sehemu nyingine. Mmeiona habari hiyo eh? Sasa ndivyo alivyokuwa Bilali bin Rabaha. Yeye alikuwa anaadhini. Siku moja Mtume, kumbe baadhi ya Waarabu ilikuwa inawaudhi ile.
Kwa nini huyu mtu mweusi tena si fasaha wa lugha ya Kiarabu anakuja anaadhini mbele yetu, mbele ya Mtume? Maana hii unaiona hii swafi hapa, hii swafi ya Makuraishi maalim. Wewe golo huko huko, ukija hapa kama mimi nipo nitakwambia maalim rudi nyuma. Manake wewe sio mwenyewe. Sasa walikuwa wanajipanga wenyewe hapa, kina Zubair ibn Awami, kina Muadh ibn Jabal, kina Uthmani, kina Ali, wenyewe wamejipanga hapa, kina Abu Huraira. Lakini Bilali pamoja na kuwa mtu, na ndio utamu wa Uislamu. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arrafu inna akramakum indallahi atkakum. Mbora mbele ya Mungu anayemcha Mungu tu bwana, si rangi wala fedha, si rangi wala fedha. Wako Waarabu wabaya, wako Waarabu wazuri, wako Waswahili wabaya, wako Waswahili wazuri. Na Mungu hajaondoa watu wote, Mungu ana watu wake bado wapo.